Sisi Kadzo wenyewe ndio ujitakia hayo yote, kwa sababu Kadzo, leo mimi najua mume wangu akitoka nje ni mzuri, kama vile wewe wapenda rangi ya dhahabu. Kwa hivyo lazima ucheze kama Kadzo, uzuie ile rangi yako ya dhahabu, na kuizuia hiyo rangi yako ndio macho asipite kwa wanawake kila leo, na wewe unajiweka ile standard na kuzidisha penzi. Wacha kusema penzi huisha, mnavyozidi kukaa katika penzi ndio penzi linazidi kupanuka, Kadzo. Na suluhu si hatujitoe roho. Kama wewe badili ya kujitoa roho, pumzika, mwachie mwanaume. Mambo yake ni kidogo sana, ndio tunaambiwa waume ni watoto, ndio mafirstborn kwetu. Kwa hivyo angekaa Kadzo ajiulize kwanza yeye mwenyewe binafsi, nini nilifanya ambacho kikaleta penzi langu likaharibika hadi nasikia siwezi kuhisi kuishi, siwezi kufanya lolote, nijitoe uhai. Alafu yeye mwenyewe atapata jawabu bila kwenda mbali. Kadzo, angalia, una mtoto umwache kwa sababu ya mwanaume. Wewe tayari kama afanye hizo sarakasi zote uko naye life mwaonana. Je, ukiwekwa pale chini atafanya nini? Atafanya nini Kadzo? Na umemwacha mtoto wako, lazima urudi nyuma ujiulize, huu mtoto wangu nilimzaa nikiwa kwenye ndoa, ndoa isije ikafanya nikampoteza mtoto wangu, kwa sababu najua tu mimi nikitoka uhai kwanza atashukuru kama ni mwanaume ule anafikira, ama ni mwanaume ule penzi lilikuwa limeporomoka kabisa. Saa hiyo hiyo wewe kwa chini hapo toeka maua tayari, yeye anaenda date tayari, yeye ataleta mwanamke mwingine ndani ya ile nyumba, mtoto wako ataishi.